Mtazamaji, kwingine ni kwamba maafisa wa polisi wamelalama kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakihangaika wanapofanya kazi yao kutokana na ukosefu wa mafuta ya gari. Baadhi yao wakisema kwa mara nyingi Wakenya wamekuwa wakidhani maafisa wa polisi wanawaitisha hongo wanapowataka kutoa fedha za mafuta pasi na kujua kwamba ni mafuta imekwisha ili waliopewa na idara ya polisi. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen akisema wataongeza lita za mafuta ambazo wamekuwa wakiwapa maafisa wa polisi kutoka lita 450 kwa kila kituo hadi lita 650. Zablon Macharia na taarifa hiyo.
Kwa mara nyingi Wakenya wengi wamekuwa wakilalama baada ya kuitishwa hela za kutia mafuta magari ya maafisa wa polisi wanapotaka huduma kutoka kwa maafisa hawa. Japo suala hili limeonekana kuchangiwa na uhaba wa mafuta ambayo maafisa wa polisi wamekuwa wakipokea kutoka afisi kuu za idara ya polisi. Baadhi ya maafisa wa polisi wakisema inapofika kati ya mwezi, mafuta ambayo huwa wanaipokea huwa tayari imemalizika na kuwalazimu kuwaitisha Wakenya hela za kutia mafuta magari yao wanapotaka kuwahudumia.
Mafuta napewa ni kidogo sana. Mimi napewa mafuta kama yule OCS wa Iten mwenye anatoka hapa 500 meters anafika kotini, na tunasema tupewa the same amount of liters. Yangu nakuja 130 kilometers mpaka kotini Iten, narudi tena 130 kilometers na napewa the same amount of liters. In 10 days mafuta yangu imeisha na inatakikana ni sababu wananchi.
Ikifika tarehe 25 ama 20, in most stations when you call for help during those hours, we mwenyewe utahave kujua vile gari itapata mafuta. Saa the little that we have haitutoshi, na leo tumesema tuseme ukweli, mafuta iongezwe ama turudishiwe petrol stations za polisi vile zilikuwa.
Haya yanajia wakati ambao waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekubaliana na lalama zile, akiahidi kuwa wataongeza lita za mafuta ambazo wamekuwa wakiwapa maafisa wa polisi kutoka lita 450 kwa kila kituo hadi 650.
We are working on increasing the fuel and the IG is working on that to 650. In the leasing program, eventually, we should make sure imefika 650 for now. But number two, we have said for counties that are expansive and far, mafuta iwapelekewe closer.
Akiendeleza ziara yake ya jukwaa la usalama katika kaunti ya Siaya, amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa serikali itaendelea kutatua ugomvi ambao umekuwepo ukishuhudiwa katika ziwa Victoria kati ya wavuvi wa Kenya na wale wa kutoka Uganda.
That although we have the presence of Coast Guard, we need to enhance their numbers and to enhance their equipment so that they can have enough boats. We are also planning to build a base for the Coast Guard in Usenge so that it can help in these operations.
Zablon Macharia, Undugu TV.